Hawa ndio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wanawake. Kuja hapa katika zahanati ya BAKWATA kwa ajili ya kufanya kazi zifuatazo. Tutafanya usafi maeneo yote yanayozunguka zahanati yetu hii. Tutasalimia wagonjwa ambao wako kwenye zahanati hii ya BAKWATA. Tutawapa pole kidogo wagonjwa ambao walioko kwenye zahanati yetu hii. Na baada ya hapa tutatoka nje kwa ajili ya kufanya usafi. Baadaye tutaingia ndani kwa ajili ya kufanya usafi. Kama katibu nimeonyeshwa maeneo ya kufanya usafi. Kuna kupiga deki, wodi za wagonjwa, pale maabara na kusambaza sabuni kwenye vyumba vya huduma ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hatujaendelea, nilikuwa naomba tutoke nje tukafanye hiyo kazi kwanza. Mengine tutaongea ndani. CCM oye! Kina mama oye! Watoto oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi, naomba utuongoze tuanze kutoa majani, mwenye kushika mfagio, mwenye kung'oa kwa mkono. Karibuni sana. Ng'oa. Wetu wa UWT wa kata yetu ya Kishapu, Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kishapu, Mheshimiwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kishapu, Mheshimiwa mkurugenzi wa BAKWATA zahanati yetu ambayo inatoa huduma ya wajawazito, wakina mama wajawazito pamoja na watoto. Waheshimiwa sana viongozi wa UWT, waasisi wetu wa UWT. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyotoa taarifa mapema na utangulizi, tumekuja kufanya usafi katika maeneo haya ya zahanati ya BAKWATA. Baada ya kumaliza usafi, Mheshimiwa mkurugenzi wa BAKWATA, ninaomba sasa utuongoze ili tukawasalimie wagonjwa wetu ambao wako kwenye zahanati hii ya BAKWATA, na utuongoze katika vyumba vyote vinavyotoa huduma kwa ajili ya kliniki yetu hii ya kina mama wajawazito na watoto. Baada ya hapo ndio tuje tupokee taarifa fupi kwa ajili ya huduma ya hapa mnavyoitoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utuongoze kwenda kusalimia wagonjwa wetu. Naomba mkurugenzi.
Mama, habari ya asubuhi. Alafu unajisikiaje? Unaendelea vizuri? Unaonaje huduma unayoipata hapa? Ni nzuri. Kwa hiyo unaomba waendelee kuboresha zaidi au namna gani? Nashukuru sisi tulikuja kukuona. Unavyowaona hapa ni Chama cha Mapinduzi Ni moja ya utimizaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndiyo kazi yetu kupitia jumuiya ya wanawake. Ndio ujue sasa chama kinajali. Tunaomba sasa utupokee tulichonacho hiki kidogo kwa ajili ya kusalimia. Haya.
Pole mama.
Twende mkurugenzi. Unajisikiaje na hali? Unajisikia vizuri? Mnaonaje kuhusu huduma? Labda ni hafifu au mnaonaje? Huduma ni kawaida. Mna mapendekezo gani labda kuhusu huduma?
Waboreshe.
Waboreshe au namna gani?
Waboreshe.
Mama, naomba unisaidie. Unaonaje kuhusu huduma? Mnaridhika nayo? Haya, sisi ni Chama cha Mapinduzi na hii ni moja ya utimizaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wanawake UWT. Sasa tumekuja na kidogo tulicho nacho, mkipokee kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi.
Baba, hebu mkabidhi hapo hema. Wewe mambo wewe
Mayo, mama, tunaomba upokee, utupokee mkono wetu huu.
muangalie muone ile upokee. Mwambie hivi watu tutawadhurumisha kama sasa zote sawa.
Hiki ni kidogo kilichotoka mkononi mwa Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala kinachokusaidia wewe mpaka leo kimeamua kuja kukuona kitandani. Na tunashukuru mama.
Asante.
Naomba uendelee kujisikia vizuri.
Ugueni pole. Mwanene da tupishe tamle.
Muandae vizuri.
Usingizi bado.
Ana tatizo gani?
Huyu alikuja jana usiku muda wa saa 2, amechemka na akawa ameshika degedege.
Ndio.
Kwa hiyo ndio yuko hapa anapata matibabu, anaendelea vizuri tu.
Haya, vizuri.
Joto limeshuka, anacheza. Sasa hivi ni usingizi tu.
Sawa. Haya, mama mwenye mtoto, nani? Muuguzi, unaonaje sasa kulingana na mgonjwa wetu anaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Una mapendekezo gani kuhusu huduma ya hapa au unajisikiaje nayo?
Najisikia vizuri tu, wamenihudumia vizuri.
Wamekuhudumia vizuri. Basi kupitia haya, hiki ni Chama cha Mapinduzi kimekutembelea kupitia jumuiya ya UWT, jumuiya ya wanawake iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi kawaida yake kupitia kazi kama hizi ziwaone nyinyi. Ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Basi tumefika hapa kukutembelea na kukutaka hali. Pili, tunaomba sasa utupokee haka kadogo tuliko nako kwa ajili ya salamu zetu.
Asante, nashukuru.
Haya, nashukuru mama.
Ugua pole, uguza pole.
Haya.
Itawanya bali nang'hana ogaga uletekeleza ilani.
Kwa hiyo mimi ndio nitakuwa na mahojiano na wewe. Mimi nisimame hivi. Mkurugenzi wa BAKWATA, naomba ututambulishe hili ni eneo gani?
Asante. Mgeni rasmi, hiki ni chumba cha wazazi kujifungulia. Kwa hiyo tunavyo vitanda viwili, kuna kile pale na hiki hapa. Kwa hiyo ndio hiki chumba kabisa mwafaka cha mama kuja kujifungulia humu.
Mama na mtoto.
Mama.
Mama tu peke yake.
Yaani mama anakuja kujifungua humu. Yaani humu ndio tunapata watoto. Kwa hiyo labor ward inaitwa.
Sawa, sahihi.
Ndio.
Una maoni gani sasa, labda kupitia Chama cha Mapinduzi, labda kuna unataka kutoa maoni gani, pengine labda kuwe na wepesi wa kukufikia?
Sababu ndio yani serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio serikali inayotuongoza na ndio inayotuwezesha sisi kufanya kazi. Na vyote hata mnavyoviona vitanda hivi hapa tumevipata chini ya DMO Kishapu. Kwa hiyo ni Chama cha Mapinduzi kile kile. Kwa hiyo mimi naona Chama cha Mapinduzi tayari sisi tuko nacho bega kwa bega, na kila tunapohitaji chochote kile tunapata kupitia ngazi ambayo sisi tunafanya nayo kazi, ofisi ya DMO. Tukiwa na mapungufu tunapata, lakini kupitia nyinyi sasa mliotutembelea siku ya leo, naomba tu kwamba msituchoke. Chochote ambacho tukiona kimepungua tukiomba kupitia sasa utaratibu wa wakubwa wetu mtusikilize, kwa sababu hiki sasa ndio chumba nyeti, ndio huduma ya mama inatolewa, watoto tunawatoa humu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndiyo maana mkurugenzi, nimekuuliza kwamba labda kuna mahitaji mengine unayoyahitaji zaidi na zaidi, kwa sababu hiki ni chumba nyeti. Labda kuna mahitaji mengine ulihitaji uongezewe na serikali kwa ajili ya kufanya wepesi wa kazi hii.
Asante, asante mgeni rasmi. Sasa kiitifaki, mimi nikisema Chama cha Mapinduzi kwamba tayari kinafanya kazi na sisi, kwa sababu tuko ndani ya Chama cha Mapinduzi, vyote tunavyovipata hivi ni kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna ngazi ya kutamka kwamba tunataka hiki, umeona. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kuna utaratibu, lakini tayari nimeshakitambua na ndicho kinachoniwezesha mimi kufanya kazi. Kwa hiyo nasema tu kwamba chochote tutakachoomba kwa Chama cha Mapinduzi kupitia ngazi yetu, si ofisi ya DMO kupita wapi, tuomba tupewe. Ila hapa siwezi kutamka.
Asante sana, asante sana. Naomba tuendelee na mkurugenzi kwa ajili ya kunawiri.
Asanteni.
Mkurugenzi, simama hivi. Mpiga picha aje. Mkurugenzi, naomba sasa ututambulishe tumefika chumba gani, hiki ni eneo gani?
Asante mgeni rasmi. Hiki chumba ni cha maabara. Hapa tulipo hapa ni mapokezi. Kwa hiyo ni chumba cha uchunguzi wa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo hapo kuna mtaalamu anayehusika. Dada huyo anayeonekana hapa anaitwa Jemidia, ndio mtaalamu wa maabara, mwingine yuko huko hivi. Kwa hiyo ndio kazi yake, ni uchunguzi wa magonjwa mbalimbali.
Hapa ni mapokezi.
Hapa ni mapokezi.
Tulihitaji tunaruhusiwa kupaona maabara kwenyewe. Nadhani kutokana na maelezo ya mkurugenzi tumefika maabara kwenyewe. Hebu tutolee sasa ufafanuzi mkurugenzi.
Ufafanuzi wa magonjwa mbalimbali na kina wataalamu wake.
Ndio.
Tunaye hapa Adelina, mtaalamu wa maabara, na tunaye Jemidia.
Hebu onekana.
Wao ndio wanafanya kazi hasa kuja naumwa tumbo utapimwa.
Sogea nawe.
Yaani ndio dira ya daktari, tukishapima analeta majibu kwa daktari. Kwa hiyo hawa ndio wanafanya kazi hiyo.
Sawa. Napenda sasa niwatambulishe mama wataalamu. Hili ni grupu, ni jopo la wajumbe wa Chama cha Mapinduzi. Hii ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuja kujiridhisha na kazi zenu. Pengine mna changamoto kama zipo, mko tayari, mnaruhusiwa kusema mbele ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mna lolote la kusema?
Ujio wenu, kwa maana Mmekaa mkafikiria kwamba na BAKWATA twende tukawatembelee. Tunawashukuru kwa hilo na tunawakaribisha tena.
Haya, nashukuru. Haya, nashukuru. Basi tunawaombeni wataalamu kupitia Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya wanawake imeonelea ifike kwenu, ingalao mpokee kidogo, tushikane mikono kwa ajili ya yaka kadogo ka sabuni mtakuwa mnafanyia usafi. Haya, tunashukuru. Haya. Haya. Haya, mkurugenzi, asante sana. Asante sana kwa uimarishaji wako mkurugenzi. Sasa utapigwa wewe picha sasa.
Au kwenye kamechanganya na nani?
Hebu ngoja nikanani
Ona kanavyoangalia juu na kalivyopenda kenyewe kanafurahi kweli kubembea.
ni huku juu nashika kamba tulipigwa picha hoi kama hiyo tumalize tuingie.
Asante mgeni rasmi. Hii ni chumba cha kliniki, huduma ya mama na mtoto. Tunatoa chanjo humu, tunahudumia mama mjamzito na kuna vitu vingine tunatoa hapo. Sasa nimwachie aongee nesi anayehusika huko. Basi unaweza kaendelea kuzungumza.
Mama ni mama nesi, napenda niongee na mimi, uongee na mimi. Unaonaje huduma unayoitoa hapa, labda pengine kuna changamoto unazozipata? Hebu naomba Chama cha Mapinduzi ukieleze.
Jamani, mimi kwanza kabisa karibuni kwa kutembelea. Naitwa Christina Pasco, ni mhudumu hapa. Lakini pia changamoto tunayoipata kabisa ya kwanza ni wale wakina baba hawawezi kusindikiza wake zao wakati wa kliniki. Lakini pia tunahimiza hao wakina mama wanatakiwa wahudhurie kliniki mimba ikiwa chini ya wiki 12, sasa na miezi 3. Kwa hiyo changamoto kama hizo ndo tunazozipata hapa, hawahudumii, hawafiki kabla ya huo muda.
Sawa sawa. Je, ulishawahi kufuatilia mama na mtoto wote walishatimiza umri wa upimaji watoto wao?
Tunavyofuatilia wakati mwingine kwenye ukiangalia kwa mfano kama wanaokuja wanaohudhuria saa hiyo hii wanakuwa wametimiza kabisa vigezo, lakini wakati mwingine pale ukiangalia kwa mfano kama kuna watoto wanatokea sehemu nyingine, changamoto nyingine tunayoipata, wanatoka sehemu nyingine hawajamaliza kabisa chanjo. Kule ukiwaulizia wanasema kwamba hatujafa chanjo kule hazipo, mara sijui nini, vitu vingi wanaanza kuongea. Lakini pia mi ningependa tu kwa mfano wanaoishi mbali au wanaokuja hapa kliniki, kwa mfano wanaotokea Lagana, wanaotokea Migunga kule, na wenyewe wajitahidi tu manesi kutoa hiyo huduma. Maana unakuta mtoto ana miezi 5, ana miezi 7 au ana miezi mingapi, lakini hajamaliza chanjo. Inakuwa ni changamoto kwetu anapofika hapa kwenye eneo la huduma.
Unakiambia nini sasa Chama cha Mapinduzi ili kikufanyie wepesi zaidi ya elimu unayohitaji?
Na wenyewe wapewe elimu sawa kina mama kuhusu hao watoto, wawaishe watoto kliniki mapema. Asije akafika hapa akaanza mtoto anakuja na miezi 3 na hajaanza hata chanjo mapema. Kwa hiyo ningependa tu kama chama kitakavyoenda kule wapende kuongelea hivyo vitu,
Toa elimu zaidi.
mtoe elimu zaidi, mwahimize.
Asante sana. Huduma unayoipata hapa, pengine labda una changamoto za kusema, useme chini ya Chama cha Mapinduzi ili kiweze kukusaidia zaidi. Kuna changamoto gani unazozipata hapa? Aidha kuna ugumu fulani unaopata kwenye hii huduma?
Hapana. Changamoto ya hapa kwa kweli, huduma ya hapa ni nzuri, ni nzuri. Uzembe ni uzembe wetu sisi wakina mama kuwaleta mapema watoto. Tunakuja muda yani umeenda, tunakuja saa 6, wengine wanakuja saa 7. Changamoto kwa kweli manesi wanazipata ni ngumu sana, lakini ni sisi wenyewe ambao tunajiletea ugumu kufika mapema hapa kliniki, lakini huduma ya hapa ni nzuri.
Nimesikia nesi amesema kwamba mnapewa maagizo mkawashawishi mabwana kule nyumbani mje nao. Je, hilo mnalitekeleza?
Hilo kulitekeleza tunalitekeleza. Unajua kuna watu wengine waume zetu Tofauti tofauti. Kuna wengine wanakubali kuja, kuna wengine wanakataa kuja kufika hapa kliniki.
Je, hebu tupe hata ingalao mfano mmoja wa majibu yanayotoka kule kwenye familia.
Kwenye familia kwa kweli huwezi kujua changamoto huko kwenye familia mbalimbali kule zinazotoka, lakini familia zingine ni waelewa, unaweza kumwambia akakuelewa. Kuna wengine kwa kweli inakuwa ni ngumu, wengine wanaweza kaambiwa kwamba mimi siwezi nikaenda, kwa maana mimi ni mjamzito, si wewe ndio tumbo umejibeba mwenyewe, nenda mwenyewe.
Haya, asante mama kwa ushirikiano wako. Tumependa ushirikiano Mapinduzi. Kazi hii ni kazi moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi, jumuiya ya wanawake. Tunaomba sasa utupokee tulikonako haka kadogo kwa ajili ya kufanyia usafi mikono yako kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru, asante sana. Tunaomba uendelee na
Haya, asante.
Tambulishe, hiki ni chumba cha kufanyia nini? Tuko mahala gani hapa?
Asante mgeni rasmi. Hiki chumba kinaitwa OPD, ni chumba cha daktari cha kuona wagonjwa hapa, na daktari ndio huyu bwana aliyekaa hapa anaitwa Alois. Karibu uzungumze naye.
Haya. Bwana Alois,
Naam.
hii ni timu ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni moja ya kazi ya Chama cha Mapinduzi kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Tumefika kwako hapa kwa ajili ya kusalimia wagonjwa.
Mm.
Labda napenda niseme na wewe sasa, pengine ukiambie Chama cha Mapinduzi, sisi tutabeba, tutayafanyia kazi.
Ndio.
Napenda sasa nikuulize swali.
Ndio.
Kuna changamoto gani unazozipata kupitia wateja?
Zipo, ndio maana kila shughuli ina changamoto. Kama muda mwingine, kwa sababu hii muda mwingine hii tunajitegemea, mtu analipa, muda mwingine anakuja analipa kwa cash, si ndio? Ile changamoto unakuta wananchi wengine unakuta labda wanashindwa ku avoid hizo gharama, wanashindwa, unahitaji mtu msaidie, lakini sasa mtu anakuwa anakuta gharama hana, hazimtoshi. Kwa hiyo muda mwingine mpaka inakuuma, unashindwa hata unamsaidiaje, lakini changamoto kubwa ni hiyo kwenye uchumi. Wananchi wetu wanakuwa wanalalamika uchumi pia ni mdogo kwao, wanakuwa hawana hela. Na sasa hivi kila kitu kina gharama, madawa yana gharama. Kwa hiyo changamoto nyingine sio kubwa sana, maana hizi changamoto za kawaida, lakini changamoto kubwa sana ni ya uchumi kwa wananchi wetu.
Kliniki, labda ile mwanzo wa upimaji huwa kuna tozo?
Hamna. Kliniki hamna tozo yoyote kwa sababu kule, kwa sababu vile vitu ni vya serikali mara nyingi.
Hakuna tozo.
Hakuna.
Tozo hamna kule.
Nilitaka tu kujibiwa hivyo ili kitu kieleweke kwa sababu hiki ni Chama cha Mapinduzi.
Kliniki ni bure kabisa
Basi
Kliniki ni bure kabisa.
na dawa tunapata kutoka serikalini, chanjo.
haya, kama tutapambana na maswali huko, sisi tulishafika kujiridhisha.
Mm.
Haya.
Labda tufafanue vizuri hapo kwamba kwa mama mjamzito anapokuja, kama daktari alivyosema kwamba huwa kuna vipimo. Vipimo vyenyewe ni kitengo kingine ambayo ni sisi sasa atalipia vipimo tu. Na kama ataonekana na tatizo basi atatibiwa kwa gharama. Lakini chanjo, vitu vingine vyote ni bure.
Okay. Haya. Tunashukuru sana Bwana Alois.
Naam, nami nashukuru pia.
Tunaomba sasa kupitia Chama cha Mapinduzi, Jumuiya ya Wanawake UWT, tunaomba tupokee hiki kidogo kwa ajili ya kusafishia mikono.
Mm. Asante sana. Haya, nimekipokea.
Haya. Tuko mahala gani hapa?
Asante mgeni rasmi. Hiki ni chumba cha sindano, injection room. Kwa hiyo upande hapa ni sindano, upande ule mwingine kule tunatoa dawa, dirisha la dawa.
Kipige tu na chenyewe. Haya. Basi mkurugenzi, tunatoa haka kadogo kupitia Chama cha Mapinduzi, ingalau usafi ufanyike kwenye chumba hiki. Haya. Chumba hiki kipya kabisa kinaonekana kina mandhari safi. Naomba ukitambulishe ni chumba cha nini hiki?
Asante ndugu mgeni rasmi. Hili ni duka la dawa. Hapa tunatoa huduma ya dawa, lakini kwa watu wa nje wanaokuja kwa ajili ya kununua.
Wale wagonjwa wanatibiwa kule kwa ndani na dawa zao wanachukua pale tulivyoona, lakini hapa tunafanya huduma sasa ya kuhudumia kwa ajili ya kuuza.
Ndio. Sawa sawa. Asante sana.
Emmanuel huyu ndio anahusika hapa.
Huyu ndugu Emmanuel ndio muuza dawa, mtoa dawa. Ndugu Emmanuel, naomba niongee nazo kwa wateja wako. Naomba ukiambie Chama cha Mapinduzi.
Changamoto zipo ndogo ndogo, hasa tu katika mabadilisho la labda wateja, jinsi ya kuwashauri juu ya matumizi ya dawa sahihi na kuendelea kuwapa elimu bora kwa ajili ya matumizi bora ya dawa na kuwaelekeza jinsi gani watumie dawa ili waweze kupona, hasa utumiaji wa dozi kamili kuliko nusu nusu.
Haya, asante sana.
Asante.
Sasa bwana nani Emmanuel?
Chukua na mimi
Yeah.
Bwana Emmanuel,
Ndio.
hiki ni Chama cha Mapinduzi,
Ndio.
ni kwa ajili yako. Na hii ni moja ya kazi ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kishapu, Mheshimiwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kishapu, waheshimiwa waasisi wetu, mama zetu, waheshimiwa viongozi wote kwenye matawi na kata, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa UWT, kwa kupitia nafasi hii naomba kila mjumbe tufahamiane ili mkurugenzi wetu wa BAKWATA aweze kutufahamu. Unasimama jina lako, unasema umetoka tawi gani. Naomba
Kwa jina naitwa Margaret Munga, ni katibu wa UWT tawi la Rubaga.
CCM oyee!
Oi.
Kwa jina naitwa Teresa Mwaluku, mwenyekiti UWT tawi Rubaga.
Tunaendelea mama.
Kwa jina naitwa Mary Mayala, mwenyekiti UWT Solya Ng'hwale.
CCM oye! Kwa majina naitwa Anna Yusufu, katibu mwenezi kata ya Kishapu, lakini vile vile ni mjumbe kamati ya utekelezaji UWT.
CCM oye! Kwa jina naitwa Lucia Bahame kutoka Lyandu, mjumbe.
CCM oye! Kwa jina naitwa Mwashada Yusufu, katibu UWT tawi la Isoso.
CCM oye! Kwa majina Kikengu kutoka Lyando, mjumbe.
Mwasisi.
Mwasisi.
CCM oye! Kwa majina naitwa Modesta Matia, mwenyekiti tawi la Isoso.
Mimi naitwa Chausiku Juma, tawi la Mhunze. Niko mwasisi.
Mimi naitwa Sofia Senka kutoka Rubaga,
mjumbe wa halmashauri wa halmashauri. CCM oye!
Oye.
Basi naomba nimkaribishe katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ili aweze kujitambulisha, pia mkaribu baadaye mgeni rasmi ataongea kwa nafasi yake. Karibu sana mheshimiwa katibu.
CCM oye! Wakina mama oye!
Oye! Naomba Rubaga msikilize huku.
Kwa jina naitwa George Bugali, katibu kata wa kata ya Kishapu. Wakina mama niwashukuru sana kwa kazi mlioifanya leo, na niwaombe muendelee kujitolea kwa namna mlivyoweza kujitolea leo. CCM oye!
CCM oye! Niliyesimama mbele yenu naitwa Francisca Bahame Ngokolo, ni katibu wa CCM wa katibu wa UWT wa kata ya Kishapu. Karibu nizabuliwe kibao. CCM oye! Basi kwa heshima na taadhima naomba nimuinue Mwenyekiti wangu wa UWT wa kata ya Kishapu. Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, karibu sana mwenyekiti.
Mama, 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 mama huyo.
Safi. Safi. UWT safi. Safi. Mgeni rasmi, mkurugenzi, makatibu, asanteni sana. Niwashukuru sana kwa wakina mama kwa majitoleo yenu kwa siku ya leo. Leo yenu kuja hapa hospitali yetu ya BAKWATA kuja kuona wagonjwa, kufanya usafi na kuhoji maswali mgeni wetu rasmi ili kujiridhisha na kuona kwamba utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi unaenda vizuri. CCM oye! Kina mama safi.
Oye. Safi.
Muda umetutupa mkono. Kwa majina ninaitwa Felista Boniface Yahula, ndo mwenyekiti wenu wa UWT kata yetu ya Kishapu. Katibu, asante.
Kina mama oye! Basi bila kupoteza muda, kwa heshima kabisa na adhima, naomba nimkaribishe mkurugenzi wetu wa zahanati ya BAKWATA, mama yetu Kweli.
Ba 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 ba.
BAKWATA dispensary. Nimefurahi sana, nimefarijika sana kwa ajili ya hiki chama chetu cha Mapinduzi, na mimi ni mwana CCM hai. Na furahi hususan upande wa UWT kutembelea hapa kutufikiria kwamba BAKWATA tunastahili kutembelewa na kuja kushauri, pia kuona huduma tunazotoa, lakini pia kwa usafi mlioufanya nawashukuru sana, na Mungu awazidishie, awape afya njema, lakini pia Mungu awabariki sana. Hatuna cha kuwalipa, mmetutia hata kuona watumishi wangu walioko hapa ambao tunatoa nao huduma hapa, kwa sababu mimi peke yangu nisingeweza, lakini kwa ushirikiano huu tulionao, lazima muendelee kutuombea. Kazi hii ni ya wito. Kupitia maombi yenu tutazidi kufanikiwa. Lakini sasa kwa majumuisho vyandarua ni vitu ambavyo sasa tumepungukiwa, shuka, vyandarua. Lakini pia hapa tuna wamama kama nyinyi mlivyotutembelea mama wa CCM, unajua wameshiba shiba, kuna viti vyetu vinavunjika vunjika sana. Kwa hiyo hata wakiwa wanaangalia hapa TV tunapungukiwa na viti. Kwa hiyo nalo pia ni ombi langu, naomba tusaidiwe viti na chama chetu hiki, na mengine sasa ambayo yatakuwa ndani ya uwezo wenu, hata kama ni dawa tukipata sisi tunapokea tu. Ehe, ili huduma yetu izidi kuendelea zaidi sana. Mungu awabariki na mzidi kuendelea na moyo huu huu. Sina mengi sana ya kusema, na wakaribisha tena muendelee kutukumbuka, kutuombea, na nyinyi Mungu awabariki katika kazi nzuri mlionayo. Asanteni.
Asante.
Sikilizane. Upande wa jumuiya hii napenda tu niongelee kwenye ufanisi wa kazi, muongeze bidii. Pili, kwenye ushiriki wa kila jambo wa ndani ya chama na kwenye jumuiya, mnapohitajika mjitokeze kwa wingi mara moja. CCM oye! Napenda tena kuzungumzia jingine, jumuiya hii ya UWT napenda kabisa muwe na ofisi ndani ya Chama cha Mapinduzi, aidha nje ya Chama cha Mapinduzi. Imekuwa ikisubiria tu kukusanyikana, inasubiria matukio ndio mnajitokeza kwa wingi. Hilo silipendi. Napenda muwe mnatokeza basi kwa wingi mnapohitajika kila mjumuiko. Msisubiri tu leo kuna kampeni mahala fulani, kuna viposho ndio mnatoka. Napenda mimi niwahimize na ninawaasa hivyo kama mkuu wenu, mjitokeze kwa wingi, na nyinyi mlioko hapa wachache mkawe mbegu kwa wengine. CCM oye! Bado naendelea. Vile vile jumuiya hii sijawahi kupokea taarifa ya kazi au kusikia imefanya kikao. Katibu, labda una ule. Napenda kule chini mnapohamasisha Mhamasishe sasa na kuangalia watu wenye uwezo wa kuongea na wananchi na wenye uwezo wa kusikiliza wananchi shida zao, mkatulete watu wazuri, sio ile tu kuwekana wekana eti huyu ni shemeji yangu, ziba hii nafasi, wakati hana uwezo. Mmenielewa? CCM oye!
Oi.
Haya ninayasema kwenu, nadhani nilichokuwa nacho ni kidogo tu, sitaki nirefushe kwa sababu ya muda wetu. Napenda tu niseme sasa, nitoe shukrani kwenu wanajumuiya, na napenda nimefurahi sana kupendekezwa kuwa mgeni rasmi mzungumzaji, kwa vile ni mwenye kaya na kwenyewe naona ni faraja kwangu. Naomba tu mniombee kwa kila laheri, niendelee kuwa na nyinyi. CCM oye! Mimi sina zaidi, nafikiri nirudishe sasa usukani kwa katibu ili atuendeshe baadaye mwenyekiti
Mheshimiwa mgeni rasmi, tukushukuru kwanza kwa kupokea ombi letu la kuja kuwa mgeni rasmi katika ugeni huu. Tukushukuru mkurugenzi wetu wa zahanati ya BAKWATA kwa kazi ambayo mnayoifanya kwa ajili ya kuhudumia wakina mama. Tukushukuru sana katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuona kwamba hii ni jumuiya yako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Maana Chama cha Mapinduzi kina jumuiya tatu, ina maana kina mafiga matatu: UWT, vijana na wazazi. Umeona ni jinsi gani tukae pamoja na jumuiya ya kina mama. Kasoro tu ungeazima sketi ya monde tungekuwa tumekaribiana. CCM oye! Tukushukuru sana kameramani wetu. Tutakuwa mbali na chama chetu cha Mapinduzi. Basi bila kupoteza muda, ni muombe tu mwenyekiti wetu anayo machache ya kuongea. Baada ya hapo mwenyekiti kuongea, utatufungia ratiba yetu hii. Wakina mama wote ni washukuru, mliotoka matawini, mliotoka uongozi wa kata, ni washukuru kabisa kwa moyo wenu mliojitoa kwa ajili ya kuja kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Tuwe na kasi moja kama ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hapa kazi tu. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Na mama mmechoka, lakini hata tumboni msako umeanza. Mama Lea, wakati namalizia malizia kuongea na kufunga kikao, tunaomba soda hapo kama tulivyo kina mama wapate angalau wakate kiu, wapate nguvu za kufikia nyumbani. Kina mama na machache sana ya kuongea.
Katibu wa Ubaga.
Kama mlivyomsikia mgeni wetu rasmi ametuasa mengi, vikao, kujumuika kwenye shughuli mbalimbali za chama na jumuiya yetu vile vile, lakini amegusia uchaguzi mwezi wa 4 nafikiri.
Ni mwezi wa nne.
Ni uchaguzi unaanza wa vitongoji, wenye viti wa vitongoji. Kina mama tujitokeze, tusirudi nyuma. Kama nilivyoongea mwaka ule kwenye uchaguzi wetu wa kata, nilisema jamani, kina mama tusibaki nyuma, tunapoona fursa tuzitumie. Tusiogope kuchukua fomu, usiogope mwanaume kachukua fomu, usiogope mwanamke fulani kachukua fomu. Na wewe uthubutu, ujiamini, ukubali kwamba mimi ninaweza, na ukithubutu utaweza tu, utashindwa leo lakini kesho utafanikiwa. Lakini kuna uchaguzi unaokuja mwakani wa chama na serikali. Ndio. Kina mama tutaanzia sisi kuchagua nani hii diwani, viti maalum. Kama ninavyoongea kila siku, kina mama jamani, tusibaki nyuma. Kama unajiamini, unajiweza kwamba mimi ninaweza, chukua fomu ya viti maalum. Naomba niongelee kata yetu ya Kishapu. Tumeshakuwa ni jalala, hii naongea kama siri. Tulishakuwa shamba la bibi. Wenye viti Wa wilaya wa UWT wanatoka kata zingine, madiwani wote wanatoka matarafa mengine, lakini hapa Kishapu sisi kwa nini tunashindwa kuchukua fomu na kujaza fomu tukachagua na sisi wa kwetu ambaye atatusaidia, ambaye atasaidiana na diwani wa nani hii wa Chama cha Mapinduzi kusudi kusaidia kwenye mambo kama haya tunapokuwa mike, tusije tukawa kama vile lengwano lolo, kila mtu anaenda anachukua fomu, alafu siku ya kupiga kula wakishapu wanakuwa wanne au watano, tunazisambaza. Mpenzi wa BAKWATA, nimshukuru sana mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa chama, nimshukuru mwana mama mwenzetu, katibu wa chama, katibu wa UWT, kina mama wote na matawi yote kwa ujumla, waasisi wetu Mwanamshoga, nikushukuru sana Mama Kide kwa kujitolea na kuacha kazi zenu na kuja kujumuika nasi kwenye maadhimisho haya ya Chama cha Mapinduzi.